Yes, ladies and gentlemen, kama kawa kama kawaida, Exavery appler broker, Exavery Tanzania. Tunakuletea eneo hili bana. Eneo hili inauzwa bei simple tu milioni 35. Ni sehemu ya kufuga, kuna mabanda ya kufuga, kuna nyumba ya kuishi na kuna sehemu nyingine unaweza kujenga nyumba yako kali na nzuri ya kisasa. Gari inafika hadi site, majirani wapo, huduma za kijamii zote zipo. Hii ni Chanika mjini, kutoka Chanika stand hadi kwenye eneo hili ni mwendo wa dakika 5. Nikisema kutoka kwenye kituo cha daladala hadi kwenye eneo hili ni mwendo wa dakika 1.5 kwa mguu. Kwa usafiri pikipiki kutoka kituo cha daladala hadi hapa ni mwendo dakika 5, kutoka kwenye kituo cha daladala hadi hapa kwa miguu ni mwendo dakika 1.5 au dakika 2. Exavery appler broker, Exavery Tanzania. Eneo linauzwa bei simple tu milioni 35, ni mita 90 kwa mita 40. E bana we, acha kabisa. Exavery Tanzania. Hehe. Eneo ni kubwa sana ndugu mdau wangu. Mama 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 mama. Njooni mkague, njooni muangalie, njooni muone. Ni mimi mtu wenu wa nguvu wa kila siku, nawaleteni vitu vizuri, vitu vya bei simple. Kama unahitaji eneo la kufuga, ili hapa. Maji hapo, huduma zote za kijamii zote zipo. Ni mimi mtu wa kwa nguvu, Exavery appler broker. Na kuonyesha sehemu ya mbele ya sehemu hii ndugu yangu. Ina eneo kubwa. Wacha we. Asante, karibu. Kama unavyoona haya yote ni mabanda ya kuku, unafuga vitu unavyotaka mwenyewe. Kuku, bata, nini, unafuga mazingira haya ndugu mdau wangu. Nyumba unatengeneza nyumba yako nyingine kali. Hii ni sehemu ya nyumba ya kuishi, unaweza ukaishi hapa na ukajenga nyumba nyingine ukaishi tena. Eneo ni kubwa sana, umeme upo, maji yapo, kila kitu kipo. Ni mimi mtu wa kwa nguvu, Exavery Tanzania, Exavery appler broker. Leo ni mwendo wa vitu vizuri, yani vitu vya lahalaha. Karibuni sana, njooni mkague, njooni muone. Na watakieni jioni njema na siku njema na kazi njema huko mliko, na Mungu aendelee kuwabariki. Kama unavyoona umeme ule pale, ile ni sehemu ya kituo cha shule. Hii ni shule ndogo ya watoto wadogo, barabara ni hapo mbele tu ndugu wadau wangu. Karibuni sana na Mungu awabariki huko mliko, tuseme amin.